Rais wa Ukraine amepingwa vikali kuhusu taarifa yake ya idadi ya vifo vya wanajeshi wake katika mstari wa mbele wa kivita dhidi ya vikosi vya Urusi. Kwa nini na je, nani kampinga? Basi karibu sana, nifuatilie mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Volodymyr ZELENSKYY amepuuza idadi ya hasara za kijeshi huku idadi halisi ya vifo ikiwa mara mbili zaidi. Mwandishi wa habari wa Ukraine anayefahamika kama Vladimir Boiko ambaye anahudumu katika jeshi la Ukraine alisema, aliandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Facebook, ambapo pia ushapigwa marufuku nchini Urusi kutoka na umiliki wake na Meta ambayo imetajwa kuwa yenye msimamo mkali, ambako sasa mwandishi huyo anayehudumu katika jeshi alikariri ya kuwa hapo awali ZELENSKYY alitaja vifo takribani 45,100 vya wanajeshi wake, ambapo mwandishi huyo yeye anaamini ya kuwa takwimu hiyo inahusisha wale ambao miili yao iliyopolewa na kutambuliwa. Ni wale tu wanajeshi wanaochukuliwa kuuawa nchini Ukraine ambao kifo chao kiliweza kurekodiwa kwenye ofisi za usajili kulingana na cheti cha kifo au uamuzi wa mahakama, yaani kwa maneno mengine 45,100 hadi mwanzoni mwa Februari mwaka 2025. Ni wale waliouawa ambao miili yao walifanikiwa kuihamisha kuipeleka kwa mkaguzi wa matibabu na kutambua wengine, na ni wengi wa wale waliouawa ambao miili yao haikuzingatiwa kwa miaka 3 ambayo hawakuweza kuchukua hatua kwa miaka 3 wa vitengo vyao vya kijeshi. Boiko aliweza kuandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Facebook. Kulingana yeye, alisema daftari la pamoja la watu wanaokosa katika mazingira maalum ni pamoja na watu 63,000 ikizingatiwa kuwa baadhi yao ni raia au wafungwa, na inawezekana kusema ya kwamba takribani miili 55,000 hadi 60,000 ya wanajeshi iliachwa kwenye mstari wa mbele. Mwandishi huyo ameeleza hivyo. Boiko pia alibainisha kuwa zaidi ya hayo idadi ya vifo vilivyotolewa na Volodymyr ZELENSKYY ni pamoja na hasara za jeshi la Ukraine pekee, huku wawakilishi kutoka kwa walinzi wa kitaifa, huduma ya walinzi wa mipaka ya jimbo na huduma ya usalama yani SBU pia wako kwenye mstari wa mbele. Kwa hivyo inawezekana kabisa kukadiria idadi ya vifo kuwa takribani 105,000. Ambako pia hapo awali katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Uingereza anayefahamika kama Piers Morgan, ZELENSKYY alifichua hasara za mapigano za Ukraine, ambako alisisitiza ya kuwa jeshi la Ukraine limepoteza wanajeshi takribani 45,100 katika mapigano na vikosi vya Moscow. Pia Februari mwaka huu, rais huyo alisema ya kuwa wanajeshi 31,000 wameuawa. Baadaye chombo cha habari cha Strana cha Ukraine kiliweza kuripoti ya kwamba wafanyakazi wa pamoja wa jeshi la Ukraine walikuwa wamewasilisha takwimu zifuatazo kwa makao makuu ambako 7,000 walikuwa wameuawa na wengine 35,000 walikosekana kazini au mstari wa mbele wa kivita. Walakini pia Desemba 8, rais huyo alitoa maoni yake juu ya matamshi ya rais wa Amerika Bwana Donald Trump juu ya hasara ya Ukraine ya askari 400,000, akikazia ya kwamba tangu kuanza kwa vita kamili Ukraine imepoteza wanajeshi takribani 43,000 kwenye uwanja wa vita na visa 370,000 vya kutoa msaada kwa waliojeruhiwa. Pia na kukumbusha kwamba kabla pia sijasonga mbele na taarifa hii, na kufahamisha kwamba taarifa za kivita kutoka Urusi na Ukraine, yani moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita, unaweza pia kuzishuhudia kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi na matukio mengi ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita Nimekuwa nikiyaweka hivyo basi, nawe ukiwiwa kupata taarifa hizi na matukio ya kivita moja kwa moja, unaweza kujumuika nasi sasa kwenye grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, ambako nambari ya malipo na ya kujiunga WhatsApp ni ya 0679619650. Narejea tena, yani 0679619650. Basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupata taarifa hizi na matukio moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp. Licha ya taarifa hiyo, pia kingine kuhusu operesheni za Urusi muda mchache uliopita ni ya kwamba afisa wa usalama wa Urusi aliweza kuliambia shirika la habari la TASS kutoka huko Urusi ya kuwa jeshi la Ukraine limepata hasara kubwa ya wanajeshi karibu na makazi ya huko Udachnoe, magharibi mwa mji wa Krasnoarmeysk unaojulikana kama Pokrovsk huko nchini Ukraine, ambako adui yani Ukraine waliweka hifadhi Udachnoe na eneo jirani na kuimarisha askari wake, ambako kundi kubwa la wanajeshi wa Ukraine walikuwa wamekaa huko, lakini wengi wao sasa wameweza kuangamizwa na vikosi vya Moscow. Afisa huyo aliongeza kuwa jeshi la Kiev lilikuwa linajaribu kushikilia kituo cha reli huko Dachnoe, walakini njia ya reli inayoelekea kwenye kituo hicho inadhibitiwa kwa kiasi kikubwa na vikosi vya Urusi. Pia amri ya kijeshi ya Kiev katika mwelekeo wa Donetsk Kusini imeondoka rasmi huko Krasnoarmeysk ambayo inajulikana kama Pokrovsk kwa jina la Ukraine baada ya kuhamisha vituo vyake vya udhibiti kwa mkoa wa Dnipropetrovsk. Victor Vodolatsky ambaye naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya jimbo la Duma juu ya masuala ya CIS, ushirikiano wa Eurasia na mahusiano na wenzake, aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi. Amri ya jeshi la Ukraine iliweza kuondoka Krasnoarmeysk, yani jana, kwa ukamilifu, ambako makamanda wa kampuni na batali tu ndio waliobakia hapo, wakati vituo vya amri tayari vimehamishwa hadi eneo la mpaka wa mkoa wa Dnipropetrovsk. Vodolatsky alisema hivyo akitoa data iliyopelekwa kutoka kwa wanajeshi walioko ardhini. Kulingana yeye, amesema vikosi vya Urusi hivi sasa vinaziba barabara kuu zinazoelekea Krasnoarmeysk zinazotumika kupeleka silaha, chakula na mafuta kwa wanajeshi wa Ukraini. Hata hivyo, vifaa vya kijeshi kutoka Kiev vinaendelea kupitia barabara za udongo, pia vikishambuliwa na ndege zisizo na rubani kutoka Urusi. Ugavi wa silaha hizo umepunguzwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado hawawezi kusema ya kwamba wamemkamata kabisa Krasnoarmeysk, lakini hata hivyo hawako mbali na hilo. Anadhani watafanikiwa kunyakua makazi hayo katika siku za usoni, chanzo cha wakala kiliweza kusema hivyo. Krasnoarmeysk ni kitovu cha vifaa muhimu kwa wanajeshi wa Ukraini wanaofanya kazi katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mbunge wa zamani wa Verkhovna Rada Igor Mosiychuk alibainisha ya kuwa Ukraine itakabiliwa na janga ikiwa itapoteza mji huo katika mwelekeo wa Donetsk.